Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote.
Baba yetu, ukawe nasi. Utukufu ni wako kwa jina la Yesu, amen. Kwa muda wa wiki nzima sasa tumekuwa tukiangalia nguvu ya Mungu katika sura mbalimbali. Tumeona mambo mengi, lakini moja la kukazia ni kwamba haiwezekani kuona matokeo ya nguvu ya Mungu katika maisha yetu bila kuwa na imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa imani Abeli alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini, kwa imani. Kwa imani mashujaa wote wa Biblia wanaonekana kushinda. Waliweza kupambana na simba kwa njia ya imani. Imani ndicho kitu ambacho hata shetani anakitafuta kwako. Akiweza kuichukua imani yako, amechukua kila kitu. Bwana anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni uwazi wa mambo yasiyoonekana. Imani. Imani. Imani inagawanya mpaka bahari. Imani. Imani inaweza kuangusha milima. Imani. Lakini imani isipofanyiwa mazoezi hatuwezi kuona matokeo. Leo tuna somo ambalo linasema moshi uliobeba mtu. Nimesemaje? Niwakumbushe tu kidogo, saa 9 leo kwa neema ya Bwana tutakuwa na maombi ya kujiweka wakfu saa 9 kamili hapa. Maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Kila tunapomaliza makambi, kwa haki zote makambi ni kama vile tumemaliza, leo ni ibada, lakini lazima tuwe na maombi ya kujiweka wakfu, usije ukakosa. Haleluya. Haleluya. Moshi uliombeba mtu. Waamuzi sura ya 6 fungu lile la 34 tulisomewa fungu kuu na mchungaji pale anaposema, lakini roho ya Bwana ikaja juu ya Gideon, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika na kumfuata. Ukisoma kwenye Waebrania sura ya 11 ambayo utaisoma kwa muda wako sasa hivi unisikilize tu. Anaanza mwandishi kwa kuelezea imani, na katika kuanzia mstari wa pili kwenda wa tatu anaeleza kwamba vitu vinavyoonekana havikutengenezwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anatuonyesha kwamba ili tuweze kuona mafunuo au matokeo ya kitu ni lazima imani ianze. Na anawataja watu kadhaa katika imani, anawataja mashujaa wa imani kwa majina yao, anawataja mashujaa kadhaa, lakini kuna wengine haelezei habari zao. Ukisoma mwandishi anasema muda hautoshi kuelezea habari za kina Gideon na Baraka. Ina maana alitamani aseme Gideon alifanya kitu gani, alitamani aseme hao wengine akina Samsoni walifanya nini, ila anasema muda hautoshi. Mchungaji, naomba unisomee sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi, anzia fungu la kwanza. Kuna vitu kadhaa nahitaji watu waweze kuvipata hapo, kuanzia fungu la kwanza.
Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Naam. Walifanya mazuri mbele za Bwana.
Yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Jamani, nawaulizeni waumini, walifanya mazuri mbele za Bwana? Maovu mbele za nani? Za Bwana. Ndiyo.
Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Ndiyo. Kila wakati, sikiliza vizuri hapa. Katika maisha yako, unapoangalia maisha yako utagundua kwamba Mungu hawezi kukuacha uharibiwe kwa muda mrefu. Kwa lugha rahisi ni hivi, mwenye haki anaanguka mara 7, lakini kisha huinuka tena.
Amina.
Uliyeko hapa na unayenifuatilia, sikiliza. Mtoto wa halali kwa Bwana, Bwana anamrudi akitoka nje ya mstari. Anasema nyie furahini mnaporudiwa na Bwana, maana hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni mtoto wake. Lakini kama unatoka nje ya mstari na Bwana anakuacha tu uendelee, ujue wewe ni mwana wa haramu. Sio kila maumivu tunayopata yanatoka kwa shetani. Baadhi ya maumivu ni Bwana anaruhusu ili turudi katika mstari.
Amen.
Walipofanya maovu mbele za Bwana, anasema Bwana akawaacha kwa muda wa miaka 7, wakapigwa kwa muda wa miaka 7. Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili ninalokwenda kuelezea kabla tujaendelea na mafungu haya. Nisikilize vizuri. Kuna vitu Mungu anatutendea kwenye maisha yetu, sio kwa sababu sisi ni wema machoni pake, ila ni kwa sababu ya nguvu ya agano. Kama hujanielewa sema rudia. Waliokuwepo hapo walisikia tuliongea habari ya agano ambalo alivunja Mfalme Samueli. Mnalikumbuka vizuri eh? Walikubaliana wazee wake ya kwamba Wagibeoni wasije wakauawa, na Wagibeoni walifanya mkataba na Waisraeli kwa hila. Lakini Sauli alipokuja akawaua Wagibeoni. Alipowaua Wagibeoni, njaa ikapiga wakati wa Daudi muda wa miaka 3. Daudi akamuuliza Bwana, Bwana akamwambia ni kwa sababu ya Wagibeoni, inabidi mtengeneze maana mmevunja agano. Agano linaundwaje upya? Anasema ili agano liweze kurekebishwa lazima kifo cha aliyekosa. Mungu atusaidie sana hapa. Ikabidi watoto wa Sauli wafe, wajukuu watundikwe mtini kwa makosa ya babu yao. Wao hawakukosa, lakini kwa makosa ya babu yao wanapata adhabu kwa sababu ya nguvu ya agano. Sikia, kinachotufanya sisi tufe sio kwa sababu ya dhambi tulizotenda, no. Sije ukachanganya mafaili hapa. Kinachofanya tufe ni dhambi aliyofanya baba yetu, maana alikuwa na agano na Mungu, na agano lilikuwa hivi: ukinitii wewe na uzao wako mtaishi, usiponitii wewe na uzao wako mtakufa. Kwa tukakumbwa na matokeo ya nguvu ya kuvunja agano, ndio wote tunaingia kwenye kifo. Ili tuweze kutoka hapo tusife, inabidi aje mtu mwingine tena alitengeneze agano kwa kifo chake huyo mtu. Na ili aweze kutuokoa sisi, ni sharti awe na uwezo wa kufa na kufufuka. Unajua tunaweza kulipa deni la dhambi bila Yesu. Ulikuwa unajua? Simuona mpaka watu wameshtuka kwamba mchungaji anakufuru. Na mimi nakuuliza, ulikuwa unajua? Ulikuwa hujui? Nikupe ushahidi? Nikupe ushahidi? Kwa maana mshahara wa dhambi ni si ukifa umelipa deni. Mgogoro ni kwamba huwezi kurudi tena. Kwa ilibidi atafutwe mwenye huo uwezo, si mwingine ni Yesu Kristo. Yeye alivyokuja akalipa deni, akafa, na siku ya tatu akafanya nini? Chochote unachokipata kwenye maisha yako leo kizuri ni kwa sababu ya makubaliano ya Yesu Kristo ya agano na Baba, ya kwamba wote walio watoto wa kwangu walioniamini mimi, baraka ya Ibrahimu inakuwa juu yao. Ukikuta kuna saa unahitaji ahadi yoyote ya kimungu na unajisikia kuna hatia ya dhambi ndani yako kiasi kwamba unaogopa kudai ile ahadi, dai nguvu ya agano. Haleluya, haleluya, haleluya. Waisraeli wakaenda kinyume, Bwana akaruhusu miaka 7. Kwa nini asiruhusu miaka 20? Agano linamlazimisha kurudi. Maana katika mojawapo ya masharti ya agano ilikuwa hivi: watakapokosea nitawarudisha. Tena anasema nitawachapa kwa fimbo ya mataifa ili warudi, sio ili wafe, ili warudi. Miaka 7 wakarudi. Kuna mtu hapa katika maisha yako kuna uchungu unaopitia, kuna ugumu unaopitia. Nataka nikutangazie habari njema, miaka 7 yako imefika ili urudi katika mstari wa Bwana.
Bwana anakurudisha, anasema hawezi kuishikilia hasira yake hata milele. Kuna saa Mungu anakutazama anasema naumia nikimwona nateseka. Bwana ataibua mtu wa kukurudisha katika mstari ili neema na baraka ya Ibrahim iwe juu yako. Miaka 7 ikawaje ndugu yangu?
Mkono wa Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo
Kwa sababu ya Midian, walijifanyia hayo manini?
Mashimo yaliyo milimani,
Mashimo yaliyo milimani, ndio.
na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba
Ikawa Walipokuwa wamepanda nini?
mashamba.
Wangapi ni wakulima hapa? Nyosha mkono. Mimi ni mkulima. Nyosha mkono. Mkulima, mkulima. Namaanisha mkulima mdogo. Wakulima wakubwa hatuna. Nyosha tu mkono. Mimi ni mkulima. Haya, shusha. Wangapi hapa ni wafugaji? Yaani mfugaji uanzie kama unafuga kuku. Yaani ili uitwe mfugaji wa kuku, uanzie kuwa na kuku 200 kwenda juu. Ili uitwe mfugaji wa ng'ombe, mbuzi, uanzie kuwa angalau na mbuzi 50 kwenda juu. Lakini kama una mbuzi watatu, wanne, watano, 6, 7, 8, 9, 10, wewe sio mfugaji, ila unaishi na mbuzi. Kwa hiyo usije ukajiita. Tofautisha kuishi na kuku na kufuga kuku. Ni vitu viwili tofauti. Haya. Juzi katika maombi tuliyofanya hapa, kwa wale ambao walikuwepo ile siku yetu maalum ya maombi, katika vitu ambavyo tuliviombea ni ile roho ambayo unakuta unapata, lakini ukipata vile vitu vinapotea. Yaani hata kama unapata fedha, ukikaa chini ukiangalia, ukipiga mahesabu, fedha ambazo zimepitia kwenye mkono wako ukijumlisha, uje uangalie na maendeleo yako havibalance. Kama unanielewa nipungie mkono. Ukikaa chini ukaangalia hivi, niangalie mwaka mzima ni kiasi gani kimepitia kwangu. Ukipiga mahesabu unakuta kuna fedha nyingi sana imepitia katika mikono yako. Lakini unapokuja kuangalia, hebu niangalie matokeo ya hiki ambacho nimekifanya, unakuta kwamba sio, kiko tofauti kabisa. Sasa kuna kitu cha kiroho ambacho watoto wa Mungu wasipojua namna ya kufanya kazi kiroho, hutaona matokeo kimwili. Na kukumbusha fungu ambalo mmelizoea sana la Malaki. Mmelizoea sana. Mungu anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala asifanye nini? Asiharibu. Alafu anasema, na mzabibu wa mazao yenu hautapukutisha mazao yake kabla ya nini? Ya wakati wake. Kumbe kunaweza pakatokea nguvu ya kiroho ya roho mbaya ambayo inaweza ikaja ikatikisa kitu kinachoonekana kama fedha, kama mazao, chochote kile, lakini nguvu asili yake ni ya kiroho. Ngoja niseme zaidi ya hapo ili uweze kunielewa. Mungu aliumba dunia physical inayoshikika, akaumba vitu physical vinavyoshikika, lakini Mungu mwenyewe ni roho. Hakuna mtu aliyesema nimemgusa Mungu nikamwona anafananaje, lakini alifanya vitu vikaonekana. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna nguvu za kiroho zinazoweza kutikisa vitu halisi. Nisemeje ili watu waweze kuelewa? Tulikuwa safarini wakati fulani, nadhani ni miaka kama 4 iliyopita, kwenye hii mizunguko ya makambi. Nikapita katika kati ya miji yetu mikubwa, na ihifadhi majina kwa sababu fulani fulani. Kuna mtu ambaye ilikuwa tukutane naye nyumbani kwake, lakini kwa ratiba ilivyokuwa ikawa ni ngumu sana, ngumu sana. Mwisho nikamwambia tukutane barabarani angalau tusalimiane. Tukakutana barabarani hapo tulipokubaliana, na akaniambia, mchungaji, pamoja na kwamba ni barabarani, lakini nahitaji uweze kuniombea angalau tu maneno mawili matatu.
Nilifikiri ni zoezi dogo la dakika 2-3. Akaingia kwenye gari, tukawasha AC full kabisa, tukaanza maombi. Lakini wakati tunaomba nilikuwa nasikia gari kama inatikisika. Lakini anayetikisa huwezi kumuona. Kwa usipoangalia unaweza ukamshusha mtu ukakanyaga mafuta kuelekea Dodoma, maana hata kinachotikisa ufanye nini? Ukiona. Ila iko hivi, ninajua kabisa kuna nguvu za kiroho zisizoonekana ambazo zinaweza kuleta matokeo katika mwili. Na kwa vile ni za kiroho, mimi sihusiki, anahusika Roho Mtakatifu. Haleluya. Sina haja ya kuogopa, anayehusika ni Roho Mtakatifu. Unapoona mashambulio ya kiuchumi yenye sura ya kiroho, usipambane kimwili, pambana kiroho. Unapoona mashambulizi kwenye ndoa yako yenye sura ya kiroho, usipambane kimwili, pambana kiroho. Haleluya. Nataka nikupe mfano ufuatao, angalau uweze kunielewa. Lengo la kufundisha haya sina maana kwamba uwe tegemezi. Nahitaji uweze kuelewa vitu kadhaa, Roho Mtakatifu akuongezee vingine ili ujue kupambana mwenyewe. Niongee na wanandoa kidogo. Ukikuta uko mbali na mwenzako, unasikia kuwa karibu na yeye, una miss kwa lugha nyingine, lakini mara unapokanyaga pale alipo unasikia kama kuna kitu kinakuletea hasira ya kumchukia bila sababu, na mnaanza kujibizana na kugombana, lakini kitu cha maana ambacho kinaleta ugomvi hakionekani. Hiyo sio vita ya kisaikolojia, no. Sio vita ya tofauti ya wanandoa. Wanandoa ni kawaida kutofautiana katika mambo fulani fulani, maana wameumbwa tofauti, wanafikiri tofauti. Hiyo sio ya kisaikolojia, hiyo ni vita ya kiroho. Ni roho inayoshambulia ndoa ili kuwaletea kuachana. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Kwa ukiona hiyo sasa unasema hapa kuna kitu kinahitaji kuvuruga ndoa yangu hapa. Sasa hapa nifanyeje? Sio kumwambia mwenzako mbona ukiongea na mimi unakuwa na hasira sana. Hayo maneno ya kumwambia hayatasaidia. Ingia magotini, anza kuomba. Haleluya. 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 Mabinti, wavulana, upo kwenye mahusiano ili mfike kwenye stage ya ndoa, urafiki. Unajikuta katika maisha yako ya ujana hayo ambao unatafuta mwenzo wa maisha, kuna watu karibia watano, wote wamekuja kwako na wote wameondoka. Na ukikaa chini kabisa sema, hebu niangalie kinachofanya tugombane mpaka wakimbie ni nini? Hakuna kitu cha maana kabisa. Unakuta ghafla mtu anakata mawasiliano, anakuambia sitaki unipigie simu tena. Unamuuliza nimekosa nini? Anakuambia nimesema sitaki mawasiliano, basi sitaki. Lakini wote inafanana, karibia watano wote inafanana. Hiyo sio vita ya kawaida, sio swala la tofauti ya kisaikolojia, sio. Ingia kwenye maombi. Usipoingia kwenye maombi ukaanza kupambana kiroho, utajikuta unabaki pale pale. Ijapokuwa kuna saa mnafanya makosa katika maombi bila kujua, na kati ya makosa makubwa ambayo yanafanyika ni haya: mtu anapokuwa ameshambuliwa sana kiroho, hata akipiga magoti kuomba, hajui kuomba akiwa amesimama katika ushindi, anaomba ili ashinde. Nimesemaje? Kuna tofauti ya kuomba ukiwa umesimama kwenye ushindi na kuomba ili ushinde. Ni vitu viwili. Mtu anayeomba ili ashinde inategemea na dhehebu lako. Sitaingilia dhehebu lako, inategemea na dhehebu lako. Natoa mifano kwa madhehebu ninayoyafahamu. Mtu anayeomba ili ashinde anaomba mpaka anatoa jasho, yaani anapambana ili ashinde. Nimesema inategemea na dhehebu, inategemea. Hata na nyie wa Sabato mna staili ya kwenu ya kuomba ili ushinde. Yaani unaomba kwa fujo ya maneno.
Mtu anayeomba akiwa amesimama katika ushindi. Kusimama katika ushindi maana yake ni nini? Niangalie. Naomba unitazame vizuri. Mtu anayeomba ili ashinde ni anayeomba ili afike hapa. Lakini kuna mtu ameshafika hapa kwa njia ya imani. Maana yake ni nini? Kupitia Yesu Kristo tumemshinda shetani. Kwa hiyo nikisimama hapa nayeomba nikiwa nimesimama kwenye ushindi, siwezi kusema maneno ya fujo ya kupambana. Nakiri kile ambacho tayari kimefanyika pale msalabani. Unasema ni kipi? Biblia iko wazi, inasema na Mungu mwenyewe atamseta shetani chini ya miguu yenu. Sasa tunafanyaje? Unaomba kwa ajili ya uchumba wako ambao unavunjika mara kwa mara, badala ya kusema Mungu, mimi sijui nimekosa nini Baba. Baba sasa unisaidie sasa wakae. Baba niingie kwenye ndoa yangu sasa. Yaani hiyo uingie saa ngapi? Ukisimama unasema ambaye amesimama kwenye ushindi anaomba namna hii, ninakushukuru maana kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Aliye wa kwangu ukanipe hekima ya kumtambua, na anapokuja adumu kwa utukufu wa jina lako. Sio ninamshikilia Baba katika ulimwengu wa roho asichomoke. Unaweza kumshikilia wewe? Unaweza ukamshikilia, una ubavu wa kumshikilia wewe. Iko hivi, bila Yesu hatuwezi kusurvive hata sekunde hii. Ndicho kitu watu hawaelewi. Na huu ulinzi wa Yesu ni kwa wote, uwe umempokea ama hujampokea, wote mnafanya nini? Mnalindwa. Kama ulikuwa hujui, limeze hivyo hivyo. Tofauti ya wewe ambaye hujampokea Yesu na mimi niliyempokea Yesu ni kwamba mimi kuna baraka za ziada nazipata, na mojawapo ni uzima wa milele. Lakini kwa habari ya ulinzi unalindwa. Wewe fikiria mlevi ambaye yuko klabu, ingekuwa tu Yesu amwache angalau sekunde moja, shetani anaua dakika ile ile, maana anataka wafe ili awatawale milele, waungue moto milele. Ndicho anachotafuta hicho. Lakini iko hivi, mimi ambaye nimempokea Kristo Yesu ninalindwa na nina uzima wa milele. Huyu ambaye hajampokea analindwa ili baadaye atubu apate uzima wa milele. Haleluya. Tena kwa taarifa yako, kama kuna wanaolindwa walevi, wewe jidai na ujanja wako, hujanywa pombe, tembea barabarani kama mlevi, yani jidai ile ya kujidai. Tembea barabarani kama mlevi pale unatembea unajidai, bodaboda zitapita na wewe. Ila mlevi yule wa ukweli ukweli kabisa, malaika yuko pale taratibu, akienda huku malaika mwingine amewahi boda kule, anamwambia mtu wa boda, pitia huku, angalia kuna mtu pale, angalia, angalia. Haleluya. Kwa kifupi, Waisraeli kila walichokuwa wanapanda, jamaa wanavizia, wakiona tu mavuno yamefika pazuri, wanakuja wa Midian na mataifa mengine wanapora vyote, vyote vinakwisha. Hata wewe unayenitazama, na leo pia tutafanya maombi kwa ajili yako, maana najua kuna wengine hamkuwepo wakati ule tukiomba, na leo tutaomba. Yaani unajikuta ukipata pesa tu ni kama vile kuna vitu vinaona kwamba huyo amepata. Mtoto wa mjomba anaumwa, mtoto wako naye ameteguka mguu, ile unatibu hujamaliza, unasikia kuna biashara yako kule hasara. Yaani ukikaa ukipiga mahesabu, hela zote zimefanya nini? Zimeisha. Mwanafunzi anayeshambuliwa katika masomo kiroho, unajikuta kwamba uko darasani, kuna mwingine ananiambia, anasema, Pastor, ninakumbuka kila kitu vizuri. Kuna kijana mmoja ambaye alisoma Kibaha. Yeye alikuwa ndiye anayesolve maswali, na akisolve swali kwenye mtihani linatoka. Ila yeye akiingia darasani ile akikaa tu namna hii, ile wanafanya mitihani, wakati tu wa mitihani vinapotea vyote. Alafu ile mwalimu anasema muda umekwisha, material ndio anaingia. Namshukuru Mungu, baada ya maombi amefunguliwa na sasa hivi yuko chuo kikuu cha Dodoma. Haleluya. Natamani tuwe na vijana ambao wana uwezo wa kufanya maombi kama washindi Ili kumweka shetani chini kama Bwana alivyotuambia. Kila kitu kikaisha. Kilipoisha sasa, wakaanza kulia, wakaanza kumwita Bwana, wakaanza kumlilia Bwana. Andika tu hili fungu, tutalisoma huko, utasoma kule nyumbani, liandike tu hili. Yohana 10:10. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja wawe na uzima, kisha wawe nao namna gani? Tele. Sikia. Sikiliza. Hakuna tatizo linalokupata bila sababu. Shida ni kwamba hatuangalii vyanzo. Mungu atusaidie sana. Mshike mkono jirani yako hapo, mshike tu mkono jirani yako, mtazame usoni, alafu mwenyewe utaelewa alikuwa yuko wapi. Mwambie hakuna kinachotokea bila sababu. Hakuna. Yaani ukijikuta kuna kitu kimekupata kwenye maisha, anza kuangalia chanzo. Ngoja nikwambie vyanzo vifuatavyo vya haraka haraka kwa wale ambao mnafuatilia. Ukijikuta kwamba, ngoja niweke namna hii. Kama unakubali nitakachokisema, uniambie ndio. Kama huamini sema tu hapana. Unaamini ya kwamba tumeumbwa ili kufanikiwa? Naongea na watu wana binadamu. Unaamini ya kwamba tumeumbwa ili kufanikiwa? Unaamini ya kwamba tumeahidiwa kuwa vichwa na wala sio mkia? Unaamini ya kwamba tumeahidiwa kukopesha na wala sio kukopa? Unaiamini yote hayo? Unaamini ya kwamba tumeahidiwa kutokuwa na magonjwa ya Wamisri? Unaliamini hilo? Na mimi nikuulize swali tena lingine. Je, wanapoitwa watu waliofanikiwa, na sisi tunaweza kutoka wote hapa kweli? Wanapoitwa watu ambao hawana magonjwa kwenye miili yao, tunaweza tukatoka sisi? Wanapoitwa watu wenye amani kweli kweli, kuanzia nyumbani hadi ofisini, tunaweza kutoka sisi? Wanapoitwa watu ambao hawana deni hata moja, sisi tumo? Kuna mtu hapa hata jinsi ninavyohubiri namna hii ananitazama, lakini hanielewi, maana kuna marejesho Jumatatu na haelewi atarudisha nini. Na ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa roho ya madeni. Kuna madeni ya kawaida. Nilimsikia mchungaji Mgogo akisema kwamba kama huna deni huna akili timamu. Eti sababu ya msingi anasema ina maana watu wameogopa hata kukopesha. Lakini kama umeaminika mpaka umekopeshwa una akili timamu. Ni mtazamo ambao siwezi kumkatalia, ni mtazamo wake. Lakini kwa hivi, mimi ninaamini kwa mujibu wa Biblia sisi tumeitwa kukopesha watu. Haleluya. Yaani wakiwa na shida waje wapi? Ndivyo tulivyoitwa hivyo. Sasa roho ya madeni, ukitaka ujue haya ni deni la kawaida la kibinadamu au hii ni roho ya madeni inaniandama, utajuaje kutofautisha roho ya madeni na madeni ya kawaida? Tofauti yake iko hivi: ni kawaida mimi kuja kumwambia mchungaji Godson, bwana, nimepata mzigo fulani ambao natakiwa kununua haraka, lakini na upungufu wa shilingi 600,000, ninaomba unikopeshe ili niweze kulipia haraka haraka, nitakurudishia. Hilo ni deni la kawaida. Roho ya madeni ikoje? Unakopa mchungaji Godson, saa ya kulipa 600,000 ikifika, huna hata hela ya kulipa. Na pasta anakusimamia rohoni kweli kweli, nipe hela yangu. Unajaribu kueleza na kwambia hakuna. Uchungaji ni kanisani, kwenye hela yangu leta. Sasa pasta, tusome hata Mathayo. Kwani nikopesha tulisoma Mathayo? Leta. Sasa ili kumridhisha mchungaji Godson, unawaza sasa nitafanya fanyaje? Unaenda unamtafuta mzee wa kanisa Ngocho. Mzee Ngocho yuko wapi leo? Anashughulika huko. Unamfuata mzee Ngocho unamwambia, bwana, Naomba laki hizi. Na watu ambao wana roho ya madeni, hiyo roho kwa sababu ni pepo mchafu, wana sound mpaka utatoa hela tu. Wana lugha. Anakupa 300,000. Ukitoka hapo unaenda kwa mwingine shemasi mkuu, na unampiga laki ngapi? 300,000. Kwa hiyo jumla laki ngapi hizo jamani? 600,000. Kwa hiyo unaenda unamlipa mchungaji laki ngapi? 6. Kwa hiyo umelipa 600,000 lakini umekopa tena laki ngapi? Na hao wanakuambia kuna riba yao. Kwa hiyo ukijikuta unakopa ili kulipa deni, ni pepo mchafu. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Haitakiwi ukope ili kulipa deni, marufuku. Ukijikuta umeingia kwenye hilo zoezi, omba sana. Maana usipoangalia hata hii ambayo unazalisha sasa hivi kama kulipa, utakuja kutengeneza mkopo mwingine, mkopo mwingine, mkopo mwingine. Na mikopo ikiwa mingi, kuna roho inayofuata inaitwa roho ya kifo. Inakuwaje hii? Unaanza, shetani anakuja anaongea na wewe, anakuambia una madeni mengi, umetia aibu, watu wanakuita tapeli. Yaani anakujaza maneno mpaka unayaamini. Unasema hata kanisani unavyoenda pale, watu wanakuangalia tu hivi, wanakuona kabisa wewe hufai. Jina lako limeshaharibika, hata ibada unayokwenda ni bure. Umetia aibu familia yako, umetia aibu mkeo, umetia aibu mumeo, umetia aibu watoto wako. Anajaza na kwambia suluhisho, jiue. Mwisho unasikia mtu amekula kamba, sababu asema anadaiwa. Kwenye maisha yangu niliwahi kuona mmoja ambaye Bwana alisaidia tukamsaidia akaokoka, alikunywa sumu ya panya, maana anadaiwa shilingi, kama sijakosea ilikuwa ni 200,000 na kitu, na ni mama ana watoto. Wakati ndio yuko vizuri sasa, nikaletewa hapo ili kumpa ushauri na saa, nikamuuliza maswali, nikamwambia mtoto wako mmoja ungeambiwa umuuze, ungemuuza shilingi ngapi? Asema hakuna. Sasa ufe uache watoto kwa shilingi laki ngapi? Nasema hii kwa sababu katika maombi ya siku ya leo tutaomba Bwana atusaidie dhidi ya roho za madeni zivunjwe kwa baadhi ya watu hapa. Maana hiyo isipoondoka hata ibada yako haina raha. Hata hivi tu nilivyoongelea habari ya madeni, moyo wako unaenda mbio. Ukipimwa hapo ni pio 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 pio. Unasema kwa kweli sasa mimi nitafanyaje? Mungu atusaidie sana. Siku moja wakati Israeli wanafanya zoezi hilo, Gideon akiwa anamuuliza Mungu maswali. Amevuna ngano, anazipepeta, amejificha mahali, anapepeta ngano, anapepeta ngano. Hataki wale jamaa waone, maana wakikuona tu wanachukua. Anapepeta, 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 anapepeta. Hey, nakupa ushauri mwingine. Ukipokea fedha, kama mikono yako ndio ile mikono ambayo fedha zikiingia zinapotea, ile ukishika mkononi tu, tamka, malaika wa kulinda fedha alinde fedha hizi kwa jina la Yesu, amen. Gideon amejificha, anapepeta. Wakati anapepeta, ghafla akashangaa mtu pup. Huenda akawaza Wamidiani wameziotea. Alafu anashangaa, anamsalimia, anasema Bwana yunawe e shujaa. Kwanza anatokea ukoo maskini, familia maskini, yeye mwenyewe ni wa mwisho. Akamshangaa, akamwambia Bwana yunami, wakati tumeteseka namna hii. Ukitaka upate majibu kwa Mungu, acha kuongea na Mungu kinafiki. Mwambie Mungu ukweli. Kama moyo wako umeumia, mwambie Mungu ni Kona za kulalamika, mwambie Bwana, iko wapi ahadi yako? Haleluya. Mungu haogopi kuulizwa maswali na wewe. Wewe huwezi kumtikisa Mungu. Mwambie wazi wazi kabisa, ulituahidi utalinda mali zetu, mbona fedha zangu zinapotea? Bwana atakupa jibu. Haleluya. Muulize maswali. Gideon akakubali, akasema kama Bwana yuko na sisi, nipe majibu. Ziko wapi ahadi zako? Kati ya njia ambayo mimi mwenyewe naitumia kwenye kuomba, mojawapo ni hii, ni kumuuliza Mungu maswali. Napiga magoti, sio kwa nalalamika, namuuliza, namwambia uwezo wako uko wapi? Naomba unionyeshe uwezo wako. Haleluya. Nahitaji kuona nguvu zako. Nimesoma uligawanya bahari ya Shamu, gawanya bahari iliyoko mbele yangu. Sijali atajibu lini, nachoamini atajibu kwa wakati wake. Sina wasiwasi. Mwambie bila shida. Sasa malaika akamwambia, wewe ni shujaa. Wewe ulioko hapa nisikilize. Wewe unajiona duni, wewe unajiona hufai, wewe unajiona kama vile uheshimiki. Nataka nikupe habari njema. Bwana akikuangalia anakutazama kama shujaa. Bwana anakuangalia kama shujaa. Wewe ndio umejiweka duni, lakini kuanzia leo sema mimi ni shujaa. Biblia inasema mdhaifu na aseme nina nguvu. Hasemi mdhaifu na awe na nguvu. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa maana hii.
Amen.
Kila unachojitamkia kina nguvu kuliko kile ambacho watu wanakutamkia. Nimesemaje? Nimesemaje? Ndio. Kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa. Ulimi ni kiungo, lakini madhara yake.
Makubwa.
Kwa ulimi huo tunabariki, kwa ulimi huo tunafanya nini?
Tunalaani.
Kama unaweza kumtamkia mtu mema yakatokea, kwa nini usijitamkie wewe mema? Acha hizi habari za kusema mimi naona mambo yangu yatakuwa hivi hivi. Achana na hizo habari. Hata kama maisha ni magumu kiasi gani, tamka na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Gideon ninampenda sana kwa sababu baada ya kuongea mengi na huyu malaika akashtuka. Akasema inawezekana huyu sio roho wa Mungu, huenda ni jini limenitokea. Yalikuwepo tangu zamani majini. Hata wanafunzi wa Yesu waliomuona Yesu anatembea juu ya maji, Biblia inasema wakadhani ni nini? Ni mzuka au mzimu.
Mzigo.
Gideon akasema kama ni Mungu nampa jaribu lifuatalo. Akamwambia kama ni wewe, subiria hapa hapa usiondoke, nikakuletea zawadi. Sikia. Kila aliyekutana na Mungu alitoa sadaka. Haleluya.
Amen.
Kwa nini waganga wanahitaji sana sadaka na mizimu inataka sadaka? Ni kwa sababu palipo na upendo kuna kutoa. Ile ni ishara kwamba je, umeipenda mizimu? Je, umempenda huyo mganga na miungu yake? Popote palipo na upendo kuna kutoa. Haleluya. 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 Popote palipo na upendo kuna hiyo ni given, yani huwezi kuikwepa. Hata we baba ambaye umeoa, labda wale walio wa miaka ya zamani sana, lakini kizazi cha sasa hivi, ile miaka ya zamani, si unajua katika makabila yetu ya Kiafrika unachaguliwa tu mwanamke. Wazee wanakaa kikao na kuambia katika nyumba ya fulani kuna binti, mwisho hakuna ukuu. Kizazi cha leo kinasema sijampenda. Sasa tusiingilie yale ya zamani, lakini sasa hivi hakuna mtu aliyeoa Bila kutumia kiki ya zawadi. Hakuna, usijidai, hakuna. Kuna vitu ulikuwa unapeleka. Kuna watu hapa mmepigwa mabando ya kutosha. Vizawadi, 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 vizawadi vingi sana. Na kuna hiki kitu ambacho watu hawajui kuhusu matoleo. Unapotoa sadaka kanisani au zaka, humpelekei mchungaji, unampelekea Mungu. Haleluya. Mnamkumbuka Kornelio? Akaambiwa sala zako na zimefika, malaika akatumwa. Mnamkumbuka Dorcas? Alifufuliwa kwa sababu ya kusaidia jamii. Gideon akasema kama wewe ni mjumbe wa Mungu, kuna zawadi. Kaa hapa. Malaika akakaa. Biblia inasema Gideon akaenda akatengeneza mbuzi, akatengeneza na mkate na supu akaleta. Hapa ndipo utaona mtu aliyebebwa na moshi. Ile kuleta jamaa anasubiri. Akaweka vizuri. Yule malaika wa Bwana akamwambia mwaga hapo. Alipomwaga alikuwa ameshika fimbo. Biblia inasema akagusa ile sadaka kwa fimbo yake. Moto ukawaka saa ile. Moshi mkubwa ukatokea. Moshi mkubwa ulipotokea, yule malaika akaingia kwenye moshi akapotea. Nikuulize, unasimama hapo wewe? Hujanielewa. Uko nyumbani kwako, mgeni anakuja kukusalimia. Jamani, habari za hapa nzuri. Mnaongea, mnaongea, alafu anakuambia mimi ni mjumbe wa Bwana nimetumwa. Sasa, hey, mtumishi wa Mungu, basi pata angalau togwa. Anakuambia leta. Unaleta ile busara. Anakuambia weka hilo lichupa hapo mezani. Unaweka, anakuambia mimina kwenye glasi. Unamimina. Anagusa ile togwa kwa kidole. Alafu yote inawaka moto na kikombe kinajaa moshi, na yule mtu anapitia kwenye moshi anatoweka. Unakaa hapo ndani. Utaita watu wote, jamani njoni njoni, nimetokewa na tukio. Malaika akapotea. Gideon akalia, anasema ole wangu, nimemuona Bwana na mimi ni mwenye dhambi. Popote Bwana alipowatokea watu hakuwaharibu, bali aliwasaidia. Cha kwanza alichofanya Gideon, Bwana akamtokea akamwambia vunja madhabahu. Wiki yote hii nimerudia maneno haya. Kama unahitaji nguvu ya Mungu katika maisha yako, usiweke miungu wawili. Makosa haya matatu yaondoe maishani, ndipo utaona baraka. Kosa la kwanza liondoe maishani. Namba moja, sikiliza makosa haya. Ibada ya sanamu lazima iondolewe nyumbani kwako. Haleluya. Ibada ya sanamu. Hawa walikosea wakaanza kuabudu sanamu. Ibada ya sanamu ipo katika sura nyingi. Kuna zile hirizi, kuna waganga, lakini kuna kujiabudu we mwenyewe, kuna kuabudu watoto, kuna kuabudu kazi, kuna kuabudu pesa, kuna kuabudu mume, kuna kuabudu mke. Yote haya ukiona umeamua kuendekeza kazi inaingilia ibada yako, hiyo kazi ndiyo sanamu yako. Ukakuta mtu anakwambia bora tu nifanye kazi hata kama ni siku ya ibada. Umeifanya hiyo kazi kuwa sanamu. Mungu anasema ondoa ibada ya sanamu. Haleluya. Ukiona pesa ndiyo ambayo unaipa kipaumbele kuliko ibada, ondoa hiyo fedha haraka sana, ili Bwana abaki kuwa Mungu anayeabudiwa. Ibada ya sanamu ni kitu hatari kweli kweli. Ibada ya sanamu. Namba mbili. Nikupe fungu uandike kwa sababu nahitaji kwenda kwa haraka kidogo. Andika Waamuzi 6:10, ibada ya sanamu. Namba mbili. Namba mbili ipo kwenye Malaki 2. Mchungaji utanisomea hiyo. Malaki sura ya 2. Namba 2. Hiana kwa mumeo au kwa mkeo. Hiana. Ili ni kosa linaweza kukuporomosha mpaka ukashangaa. Malaki 2:13 na 14. Mchungaji nisomee hapo.
Neno la Bwana linasema,
Sikiliza neno la Bwana linasema, tena
tena mnatenda haya nayo, mnaifukiza madhabahu ya Bwana kwa machozi,
mnatenda haya na haya. Nini? Rudia, rudia. Mnafanya nini?
mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi.
Weka nukta. Unapiga magoti, unaomba, Mungu nisaidie, Mungu nitendee, Mungu fanya hiki. Machozi yanatoka, machozi yanatiririka, Bwana nisaidie. Madhabahu ya Mungu anasema inafunikizwa kwa machozi. Mungu anasema haya machozi ni kweli nakuona ukiomba, ni kweli nakuona unalia, lakini mbona naona unachafua madhabahu yangu, unaijaza machozi. Kwa nini?
Kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu,
Kwa kulia na kwa kuugua. Ehe. Yaani imefikia kiwango Mungu anasema hata sadaka zako nashindwa kuziangalia sasa. Kwa nini?
wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Hakubali hata mikono yako na kuiridhia sadaka yako. Kosa liko wapi?
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani?
Lakini ninyi mnasema ni kwa sababu gani maombi yetu hayasikiwi?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi,
Ni kwa sababu Bwana amekuwa nani?
shahidi, shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana,
Bwana amekuwa nani? Shahidi ndiyo kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana, ingawa yeye ni mwenzako na mke wa ujana wako.
ingawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Akina mama, afunikeni masikio msisikilize. Wanaume wote sikiliza haya nayosema. Wanaume wote mnisikilize. Ninachokuambia kitakusaidia wewe, mimi sitafaidika. Mimi naongea neno la Bwana, nitaondoka hapa. Ninachokisema ni kwa faida ya kwako wewe mwenyewe. Ninaongea hivi kwa sababu Mungu wangu aliyeniita nimtumikie ni shahidi ndani ya moyo wangu ya kwamba katika vitu vinavyonifurahisha kutoka moyoni, sio kinafiki, kutoka moyoni. Ningechana moyo wangu nikufungulie uangalie namna hii, ungesema mchungaji, unachokisema kweli kinatoka moyoni. Kati ya vitu vinanipa raha ni kuona wacha Mungu wakifanikiwa kiuchumi. Kati ya vitu vinaniuma kabisa mpaka kuna sana zuia machozi mbele ya watu, naenda kulilia chumbani ninapoona watoto wa Mungu wakiteseka kiuchumi. Inaniuma. Inaniuma kumwona mtu anapambana na hafiki popote, ana madeni. Unashangaa mtu ana shida hizi, ada za watoto, naumia. Namuuliza Mungu, iko wapi ahadi yako? Furaha ya mchungaji ni kuona kondoo ameshiba. Ukiona mchungaji hakutakii mema, sio mchungaji, ni mlaji. Naumia. Na mimi nakaa chini namuuliza Mungu, kwa nini watu hawafiki? Kuna vitu vinasababisha. Moja ni uvivu. Kuna watu hawafanyi kazi kwa bidii, ni wavivu, anafanya kazi chini ya kiwango. Lakini kuna wengine mnafanya kazi vizuri kabisa, ila kuna laana ya mkeo inakutafuna. Kwa asili wanaume wote tunafanana. Nimesema wangapi? Wote, mtu asikudanganye. Tunaweza kutofautiana kwenye zile hulka, lakini ile sehemu tunaita masculine trait, tabia ya kiume, wote tunafanana. Wote sisi ni masimba, wote. Hakuna cha mchungaji wala cha muumini, wote ni masimba, wote tumeumbwa hivyo. Na simba analinda territory, eneo lake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mwanaume anapohisi kwamba uhuru wake umeingiliwa, anakuwa mkali. Mwanaume akikosea mke wake kitu cha haki kabisa, lakini akahisi anazidiwa mahesabu, anakuwa mkali. Siku usinisumbue. Na unakuta kamama kamekomaa hapo. Nisikusumbue nini sasa? Unataka makofi. Sasa unisikilize. Fanya hii itakusaidia kiuchumi na kimaendeleo. Nilisema hapa waliokuwepo. Ninairudia kwa sababu huenda kuna mtu anakuja hapa kwa mara ya kwanza. Kabla hujasonga mbele kiuchumi, kabla hujapiga magoti kumwomba Mungu akubariki kiuchumi, Nenda kaangalie mahusiano yako na mkeo kwanza yakoje. Kabla ya kwenda kumwambia Mungu bariki kazi za mikono, kabla hujaenda kufanya chochote, kabla hujafika hapo. Ni kweli kabisa, wala sikudanganyi, ni kweli kabisa. Mungu yuko tayari kusaidia, lakini Mungu anasema mimi ni shahidi, najua kile ambacho unatenda pale ndani. Sikieni wanandoa, usidanganywe na show ya ndoa ya nje ya kuonyesha watu. Uhalisia wa ndoa huko chumbani, hakuna mtu anayewaona. Mkiwa wangapi? Ngoja niwaulizeni swali. Tungeweka video pale chumbani kwenu mnavyojibizana na kusemezana, tuwarekodi. Inafaa kuweka hapa kanisani hiyo video? Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hivyo hivyo. Haifai. Sasa unasema pasta, tufanyeje? Mungu ndiye anayetoa maelekezo, sio mimi. Ameeleza hapo, anasema nimekuwa shahidi juu yako wewe na mke wa ujana wako. Anasema kwa kuwa yeye ni mwenzako. Maana yake ni nini? Mungu anasema ni mwenzako. Anasema hivi, mnavuta pamoja kwenye hii ndoa yenu au kila mmoja anavuta kivyake? Mungu anauliza hilo swali. Ni kweli kuna makosa kawaida ya kibinadamu ambayo yanatokea. Je, unakubali kwamba hapa umekosa na niyamalize? Na wewe mama, nisikilize vizuri. Maana kuna mwingine hapa anaichukua hii kama fimbo, clip inaenda kueditiwa, clip iwekwe status kumjibu mume. Na wewe ukiombwa msamaha ukagoma kusamehe, unafungwa na kifungu kifuatacho: na ninyi msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa. Nakumbuka siku moja nikiwa Dodoma, kuna rafiki yangu mmoja alipata ajali tatu, anasafirisha mizigo kupeleka Kongo. Hapo njiani na magari kama manne. Cha ajabu magari yote yakapata ajali. No, magari matatu samahani, yakapata ajali. Sasa akaja akapitia pale, tukaongea, tukaongea, kila tukiongea nasikia moyoni, nasikia Roho Mtakatifu anaongea ndani yangu, mwambie amalize na mkewe. Mwambie amalize na mkewe. Mwambie. Nikasema sasa nitamwambiaje? Nikamwambia aisee, vipi shemeji, mko sawa? Akanambia eh. Nikamwambia sasa sikiliza, kamalize ili mkosi utoke. Akanambia pastor, unasema wewe au amekupigia simu? Nikamwambia nina miezi karibia 6 hatujaongea. Pale pale akawasha simu, akampigia. Wewe uliongea na mchungaji hivi karibuni mbele yangu? Akaambia hata. Akakata. Akamwambia kwa nini? Anasema pastor, ni Mungu amekuambia. Nikamwambia mimi nasikia moyoni mwangu. Sasa nimeamini huyu mwanamke ni mchawi. Nilikuwa najiuliza sana. Sasa nimehakikisha. Nikamwambia uchawi wake unatoka wapi? Anasema aliniambia sitoboi. Na hii hapa imetokea. Nikamwambia sikiliza, kama anacholalamikia ni cha haki, nenda kwa waganga wako nao waamini wote, hutoboi. Kwa hiyo umeungana naye? Nikamwambia wewe ulikuja kuniuliza ili iweje? Hutoboi. Uzuri tukaongea kirafiki na akanielewa. Saa ile ile nikamwambia mpigie simu umwambie uko kwangu na mimi niongee na yeye. Akampigia. Akamwambia niko kwa pastor hapa. Akasema mpe simu, na mimi nilikuwa namtafuta kweli kweli. Tukaongea na shemeji yangu kwenye simu, akalia alivyolia. Na kisaikolojia mimi kama counselor ninajua mama mwanamke yeyote akilia, mwache alie amalize. Kama hukujiunga na bando, jiunge kabisa. Na uwe unaendelea kumsindikiza kwenye kilio chake ili alie kabisa. Atoe sumu. Haongea, anasimulia, sema mimi nimeumia sana, nikamwambia una haki ya kuumia. Yaani hapo namsisitiza ili alie zaidi. Akalia akamaliza. Kumbe wakati naongea naye hapa, rafiki yangu hapa Roho Mtakatifu anamtengeneza. Haleluya.
Anamtengeneza, anamtengeneza, anamtengeneza. Ile tumemaliza nikamwambia, sasa shemeji yangu nakuuliza swali moja tu. Uko tayari kusamehe? Anasema mimi niko tayari kusamehe muda mrefu sana, ila tu akikubali. Nikamute. Unajua pale kwenye simu sikufundishi vitu vibaya. Kuna kaeneo pale ukibonyeza maiki inapotea, hamsikiki mnachoongea, ila mtu yuko hewani. Nikamute, nikamrudia jamani, nikamwambia sikiliza ndugu yangu, nakupenda kutoka moyoni. Nyenyekea. Nyenyekea, yafanye nini? Yaishi. Ila tu nakupa tahadhari. Ukimwomba msamaha anaweza asikubali sasa hivi, atakoleza. Akikoleza usikasirike, nenda naye. Hujanielewa. Mwanamke ukimwambia nisamehe, yaishe, nimekukosea, utasikia maneno haya, umeniumiza sana. Sio kwamba hataki kusamehe, ila ndivyo anaachia yaliyoko moyoni mwake. Na kwambia umeniumiza sana, mwambie ni kweli nimekuumiza sana. Atakwambia kabisa umefanya makusudi, mwambie nisamehe, niko chini ya miguu yako. Ikaenda ikaenda karibia nusu saa, akatamka nimekusamehe. Haleluya, haleluya. Mambo yalinyooka namna hii. Nimesema cha kwanza ibada ya sanamu, tuko sawa sawa? Cha pili ni kitu gani? Kumtendea hiana mke wa, na nimesema sio mke tu, hata mume. Unajua ukisikia unyanyasaji katika ndoa, wanawake ndio wanaoripoti sana, lakini kuna wanaume wanateswa. Kwa sababu niko Tarime watu wanakataa, wanasema haiwezekani. Kuna wanaume wanateswa. Hamjasikia kile kisa cha kale kajamaa kule Mombasa kalikuwa kanapigwa kweli kweli na mke wake, na kanaambiwa ikifika saa 1:30 umechelewa sana. Sasa wenzake ambao wanacheza naye ule usolo wanashangaa. Si unajua ule usolo ule bao, wanashangaa, bwana huyu jamaa ikifika saa 1 anaondoka. Mmoja ndio akambana akamwambia bwana sikiliza, ila huyu jamaa shida yake ni moja, hata mimi namlaumu. Ni kajamaa fulani hivi, mimi unavyoniona hivi, kananifika hapa sasa. Alafu sasa mke bonge la mama ndo akamnongoneza mwenzake akamwambia, bwana sikiliza nikwambie, msinione na wahi, nikichelewa yule mama anaweza hata akakukalia. Akamwambia, ha, kwa umeteseka miaka yote? Anasema yote. Sasa haiwezekani mwanaume mwenzetu uteseke na sisi tuko hapa. Kuna lijamaa fulani libounce aliko hapo, akamwambia wewe utamsaidia. Jamaa akamwambia sasa leo uchelewe. Mimi nakisimulia kwa kupunguza ukali wa maneno, ukute Pastor Ruguri ndiye anayekifahamu vizuri, utaelewa hiki kisa sawa sawa. Akamwambia sasa leo chelewa mpaka saa 3. Jamaa akamwambia saa 3 nitapona kweli? Asema usiwe na tabu, tutakusaidia. Chelewa mpaka saa ngapi? Kajamaa kakachelewa mpaka saa 3. Lakini pressure. Kaambia twende nikupeleke. Wakafika, ambia gonga. Kakagonga. Mama kimya, gonga. Mama kimya. Mama huko anasema, ha, nani anayenisumbua saa hizi? Umewahi kuona mtu ambaye akisikia tu sauti anakimbia, unafaa kumrudisha bwana, rudi rudi rudi. Nani anayenisumbua saa hizi? Akasema ni mimi, fungua. Na huyu bouncer anamwambia koroma kama mwanaume, mwambie fungua, mimi ndio mwenye nyumba. Mama akamwambia sasa nitakufungulia na taa siwashi, ili nisiingiwe na huruma yoyote, nitakufundisha. Mlango unafunguliwa, bouncer akaingia, piga ngumi za kutosha.
Mama nguvu zikamwishia, yuko chini. Bouncer akatoka, kajamaa kakaingia. Kwa hiyo kakapanda juu ya stuli, kakawasha taa. Alafu akamwambia usione siku zote na nyamaza hapa. Ni kwa sababu najua kipigo changu kinakuwa namna hii. Sasa hapo omba Mungu mama asiseme tulianzishe. Kuna wanaume wananyanyaswa sio kwa kipigo, kuna ambao wananyanyaswa kisaikolojia. Yupo kwenye ndoa yake kabisa, ni mwanaume yuko hapo, lakini kisaikolojia ameshaathirika kabisa kwa sababu ya maneno, kwa jinsi anavyotendewa. Mwanamke hamjali, yuko bize na watoto. Hata Waafrika sisi tumezoea mara nyingi chakula tunalishwa na kina mama, saa nyingine majibu magumu, na hakuna jibu baya kama kumwambia mwanaume anapojaribu kuongea, anasema hivi, unajua mimi ndio baba wa hii nyumba. Alafu nasikia mama anasema Katika wanaume wakiambiwa watoke na wewe unatoka. Hey. Mnaniruhusu nitumie lugha ya taswira nipunguze ukali wa maneno? Au niache tusonge mbele tu? Tupunguze ukali wa maneno kidogo. Kuna hali ambayo sisi tunajitambua kama wanaume. Tumeelewana eh? 80% ya ambao hiyo hali imepotea, wakihisi kwamba ni wagonjwa, sio wagonjwa, ni shida ya kisaikolojia. 80% hawaumwi. Na anakimbilia kunywa madawa, anakunywa madawa yanamwathiri. Siku akikutana na mwanasaikolojia, akakaa naye akamsikiliza, atakuja kugundua sio mgonjwa, ila kuna mgogoro unaoendelea kwenye ndoa yake. Na mimi nawashauri wanandoa wote, msitunze maumivu mioyoni. Kaeni, ongeeni, myamalize. Usimtendee hiana mke, usimtendee hiana mume. Namba 3, laana ambayo inakula watu kibiashara. Namba 3, isikilize hii. Namba 3, hii uhakikishe unaiondoa katika maisha yako. Namba 3, Hagai 1 fungu la 4. Hagai 1:4. Na hii tutahakikisha leo tunaomba hizi zote, leo tutaomba baraka zake zote ili ziishe, pamoja na hii ya 3. Chunga sana hii ya 3. Hagai 1.
Hagai 1:4 anasema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Ndio. Je, Stop. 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 Tuko mbele za Mungu. Kuwa mkweli. Sitakupa swali gumu. Malaika wako katikati yetu wanatutazama. Ikiwa Bwana amekubariki na nyumba nzuri nzuri, sijasema nzuri sana, nzuri, yaani ukitazama unasema kwa kweli hailingani na fulani, nzuri, nyosha mkono wako unasema ninamshukuru Mungu nina nyumba, tamshukuru Bwana. Nyosha tu mkono wako unasema kwa kweli namshukuru Mungu nimejenga, ninaishi kwangu, sio nyumba ya kupanga. Nyosha mkono. Nyosha tu mkono vizuri, nataka nione kwamba ni wangapi Bwana amewapa nyumba. Unaishi kwako, sio nyumba ya kupanga. Mchungaji Godison, sijui unaangalia vizuri, unawaona watu hao eh? Yeye unasema Mungu amenibariki, nina nyumba, naishi kwangu. Nyosha tu mkono hiyo, nataka niwaone. Kama unayo ila unaogopa kunyosha, inaweza ikachukuliwa na yenyewe pia. Shusha. Wangapi kutoka moyoni unasema kama kuna baraka ambayo namuomba Mungu leo anibariki niishi kwangu, nisiishi nyumba ya kupanga. Sijajua kama nimeangalia vizuri mchungaji, naona kama ni pasu kwa pasu.
Au wasionao ndio wengi? Wanao? Kuna ambao wanataka wewe nabii. Yaani anayo alafu amenyoosha tena. Nimesema yule ambaye anasema sina nyumba, naishi nyumba ya kupanga, ila nahitaji Bwana anibariki, baraka yangu ianzie sasa leo hii, na mimi niishi kwangu. Sio wale ambao wanataka nyumba ya pili. Asante, shusha. Sasa wenye nyumba, ujumbe huu ni wa kwenu. Anza.
Anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Anasemaje? Je,
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Iwapo nyumba hii inakaa. Hey. Sikiliza, tulienda kwenye ile kanisa ambalo mchungaji ametoa habari yake hapa, linamaliziwa kuwezekwa, tukalitazama namna hii. Kumbe huyu bwana alikuwa na nadhiri na Mungu wake ya kitu fulani, kwamba Mungu ukinitendea kwenye makambi haya nitatenda jambo. Mungu alivyomtendea ndipo akatoa ile milioni 10 ya kumalizia ile. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni niwaambie laana nyingine natafuna. Na hiki ninachokiongea hapa ninatazamwa na watu wengi. Kuna watu kutoka Kongo leo tumeungana nao katika ibada kule Goma. Wanatazama kipindi hiki sasa hivi. Kuna watu kule Kenya, maeneo mbalimbali. Wote mnaonisikiliza, kama mna nyumba nzuri ya kuishi lakini kanisa mnakosali ni baya, mnajilaani. Laana yake utaijuaje? Sikiliza sasa hayo maneno sasa. Endelea mchungaji.
5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi.
Mmepanda mbegu nyingi
Mmepanda mbegu kiasi gani?
nyingi, mkavuna kidogo.
Nyingi, ndiyo, mkavuna kidogo.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto.
Mnakula hamshibi, mnakunywa hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo hampati joto.
Na yeye apataye mshahara
Na yeye anayepokea mshahara anapata mshahara
apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
ili kuutia katika mfuko wenye matumizi mengi. Kuna bwana mmoja ni mzaliwa wa huku huku wa mkoa huu, yuko Dar es Salaam. Yeye peke yake amejenga kanisa Dodoma vijijini. Mtu huyu mmoja, mtu mmoja amejenga kanisa hapo, mtu mmoja. Na hiki ninachokisema hapa, nyie ambao mnanisikiliza hapa, Mungu akikiweka ndani yako kakifanyie kazi. Ukishindwa kufanya mtu mmoja, tafuta angalau marafiki hata mfike watu 10. Unganeni pamoja, mnaoelewana, mwambie sisi tuungane pamoja, tukatafute eneo ambalo watu hawana uwezo wa kiuchumi, tujenge kanisa. Haleluya.
Amina.
Sio lazima ujenge kanisa likubwa kama hili. Jenga kanisa kulingana na uwezo wenu. Na kuomba nisikilize ili Mungu akusaidie. Usikubali kuondoka duniani kabla hujaweka jengo la ibada.
Amen.
Usije ukakubali kitu hata siku moja. Mimi ninawapongeza sana, nawapongeza sana mchungaji, ili kanisa lenu mzee Ruguri analisema vizuri kuhusiana na hivi viti hivi. Sijajua tu kwa nini havijafungwa vyote huko kote, mnajua nyewe wenyewe. Lakini ona hivi viti jinsi vinavyopendeza namna hii. Unafikiri huko bunge la Uingereza? Yaani hata kuwa umekaa ukisema Bwana ni mwema wakati wote. Yaani hiyo neno wakati wote inakuja. Sio unakaa kwenye kiti kinakukumbusha utu wako wa kale ukiwa baba. Sasa sikilizeni hili. Mungu hashindi kwa wingi wa watu.
Angekuwa anaangalia wingi, wengi hapa tusingelikuwa hapa. Sikiliza, wakati Gideon anaenda kupigana, walikuja watu wengi. Mungu akasema hivi, waambie kama kuna mtu yeyote anasikia kawoga woga hivi aondoke. Mungu hataki waoga. Yaani kuna watu ambao akisikia tu kitu woga. Yaani akisikia panatangazwa vita, yeye ni nini? Wazee wa kanisa mlioko hapa mnaonisikiliza, ambao mpo kwenye makanisa ambayo sio mazuri, acheni woga, tangazeni vita ya kubomoa vikanisa vibaya. Msijiulize mtatoa wapi pesa. Bwana anatafuta watu wenye ujasiri na ataleta baraka zake, mtajenga hayo makanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ni waoga. Ukigusa tunakwambia tutaweza. Tutaweza. Waimbaji mnisikilize. Anzeni kupanga mikakati mikubwa. Kaa chini wewe mwanakwaya na timu, pangeni kuwa na studio. Acheni habari za kwenda kurekodi kwa watu. Inawezekana. Acha woga. Akamwambia Gideon watangazie. Ila hawa jamaa wangekuwa Tarime wangechapwa viboko. Yaani tunatangaza kabisa, yeyote anayesikia woga moyoni aondoke. Na unakuta ndume zinafanya nini? Zinafungasha vilago, zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Walivyoondoka, Biblia inasema wakabaki watu walioondoka walikuwa ni 22,000, wakabaki watu 10,000 tu. Wewe kama hisabati haijakupiga chenga, ina maana jumla walikuwa watu wangapi? Jamani, sasa hesabu inakusumbua, hisabati nayo inakusumbua pia. Wakabaki watu wangapi? 10,000. Mungu akasema hata hawa ni wengi, nenda ukawaambie wakanywe maji. Ukaguzi ni huu, wanaolambalamba kama mbwa, wanaofanya hivi, wanaweka mdomoni, wote tuwaangalie. Wakaenda, walivyoangaliwa wakabaki watu 10,000. No, waliolamba maji walikuwa ni 300, waliopiga magoti walikuwa ni 9,999 na 700. Utajua we mwenyewe huko. 300 ndio wanaambiwa wanaenda kupigana. 300. Na unapigana na watu ambao ni wengi kama mchanga wa bahari. Gideon usiku hofu ikamshika kama binadamu. Mungu akamwambia, nenda sasa hivi usiku huu, nenda kwenye kambi ya maadui zako, utaingia, hawatakusikia, utasikia wakiongea, hawatakuona. Msijidai kwamba eti wachawi ni wajanja sana, hii habari yao ya kuja maeneo hawaonekani. Waliiga tu Agano la Kale. Haya mambo yalikuwa ya kawaida sana. Akamwambia, lakini kama unaogopa mchukue mtumishi wako. Mwanaume akashuka mpaka kwenye kambi, akasogea kwenye hema, akasikia usiku wa manane mtu mmoja anamsimulia mwenzake ndoto. Anaambia, usiku nimeota. Sema, umeota nini? Mkate wa shairi umepiga mahema yetu. Jamaa akamtafsiria ndoto, akasema bila shaka huo ni upanga wa Gideon. Haleluya. Mungu hana shida na watu wengi. Hana shida. Huyu bwana ambaye nimewambia amejenga kanisa kule Dodoma ndani ndani kule, mtu mmoja tumefahamiana muda mrefu sana. Kati ya vitu ambavyo alikuwa anafanya mpaka alikuwa anamshangaa, kuna wakati anaweza akajitolea kufanya kitu ukadhani ana pesa, kumbe mfukoni hana. Akitoka hapo anamwambia Mungu, nimetangaza kwamba nitatoa kiasi kadhaa, nitafutie hizo pesa ili nikafanye kazi yako. Sasa kwenye kazi ya Mungu ndipo na yeye anapatia huko na za kwake. Ni imani kubwa sana hii. Ninyi ni mashahidi, wazee wa kanisa walioko hapa ambao wameongoza hili kanisa wanaelewa. Kanisa la Mungu haliongozwi au haliwezeshwi na watu wengi, linawezeshwa na wachache wenye nia ya kufanya kazi. Kati Ya laana kubwa ambayo inatafuna waumini bila kujua ni majengo yao. Nendeni mkakague majengo yenu ya kanisa. Nenda tukayaangalia koje, nenda kayatazame jinsi yalivyo. Unajua kama hapa ninavyoongea namna hii, ningekuwa mimi ni mtu wa, niseme ni wa conference hii, natokea huku, mngesema anapiga debe ili aweze kupata makanisa mazuri. Mimi nikimaliza hapa narudi Dodoma. Ninachokiongea hapa ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Nendeni mkakague makanisa yenu. Kuna wengine mko hapa mnatokea vijijini, mmekuja hapa kutafuta tu. Lakini kule kijijini kwenu wanakosali wazazi wenu, makanisa ni ovyo. Bado wanakalia vile vibenchi vya kuungwaungwa na mabanzi. Na uko hapo kabisa umetulia. Ninakupa ushauri wa bure. Amka usingizini baada ya hili hubiri. Kumbuka nyumbani kwenu kule. Fanya kitu kwa ajili ya lile kanisa kwa jina la Bwana. Anza kufikiria tu. Nenda kaku, ukienda likizo kule nyumbani, kile choo cha kanisa unakoenda, kile choo cha kanisa ukiingia kina hadhi kweli? Bwana anasema kwa mambo haya mifuko yenu imefanya nini? Imetoboka. Mungu atusaidie sana. Sina muda wa kufundisha aina tatu za utoaji. Sina muda. Kuna utoaji wa agano, kuna utoaji wa kifalme. Utoaji wa kifalme ndio ambao ni utoaji wa uwekezaji. Unawekeza, unafanya ubia na Mungu, ambao ndio asilimia kubwa inakuja katika masuala ya ujenzi wa makanisa, kudhamini mikutano. Huo ni utoaji wa kifalme ambao una lengo la kupanua ufalme. Ina nguvu yake ndani yake. Kuna utoaji wa maagano, una nguvu yake ndani yake, ni tofauti kabisa. Ni ile unakubaliana na Mungu, biashara yangu hii ukinifanyia hivi na mimi nitafanya hivi. Ni utoaji wa kimaagano. Ziko aina tatu, ziko tofauti kabisa. Lakini kwa nini nasema hili? Kuna watu kamba zenu zitakatika endapo mtakwenda kufanyia kazi mambo haya matatu. Ibada ya sanamu iondoke. Haleluya. Rekebisha mambo ya wewe na mume wako, wewe na mke wako, yarekebishe. Namba tatu, hakikisha swala la nyumba ya ibada. Unapoingia Mahubiri TV wakati mwingine unaweza ukaona kuna mahali tumechukua video nikiwa nahubiri vijijini. Ninaenda maeneo ambayo mchungaji ukifika wewe ndiwe umeshuka ili uweze kusaidia kwa jinsi hali ilivyo.